Kamati ya siasa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kasulu leo pia tumefanikiwa kufika kwenye mradi huu wa miji 28. Yapo maelezo ambayo pia tumeyapata, na sisi tunaendelea kuwahimiza wataalamu wetu ambao wanawasimamia wakandarasi kuendelea kuongeza spidi, lakini pia na sisi wenyewe tumejiridhisha kwamba mambo haya pia yanahitaji utaalamu zaidi. Kwa hiyo hata spidi yenyewe iendane na usimamizi mzuri, ili mradi wetu pia usije ukaleta shida huko mbele. Sasa ni mradi mkubwa. Sasa wanatuambia wako asilimia 40, lakini wanatuambia baadhi ya miundombinu hapa itakuwa imekamilika mpaka kufikia mwezi wa 4. Wanaweza kuwa wamekamilisha baadhi ya miundombinu hii mikubwa, itabaki hiyo ya kawaida na kuanza kuchukua maji kutoka eneo la uzalishaji wa maji kuleta kwenye. Lakini kinachotufurahisha wanasema sasa wanaanza kulaza bomba kutoka hapa kwenda kwenye tenki, lakini pia kutoka kwenye chanzo kuja hapa. Kwa hiyo wametuahidi mpaka kufikia mwezi wa 10 tunaweza tukawa tumeshaona matokeo na watu wanaweza wakaanza kuwa tayari wanatumia maji. Kwa hiyo sisi tunapongeza, lakini swala la msingi ndugu yetu, endeleeni kusimamia spidi. Thank you.
Na hapa tuko eneo la Msambara, mtaa wa Mgongo, unapotekelezwa mradi wa maji wa miji 28, sehemu ambapo kuna jengwa miundombinu ya machujio kwa ajili ya kuchuja maji. Kutokea hapa tembea kilomita 836 unakuta eneo ambapo tunategemea kujenga intake. Intake ya kuleta maji hapa, baadaye tutatoa maji hapa baada ya kuchujwa kuyapeleka kilomita 14, kilomita 14 eneo la Rusunwe, baadaye atatoka Rusunwe kuelekea eneo la Mnyika na baadaye kuwasambazia maji wakazi wa kijiji cha Kasulu. Karibuni kwa ajili ya kuangalia.
Mara ya mwisho tulikuja ukiwa na asilimia ngapi?
Mara ya mwisho tulikuja ulikuwa na asilimia 33.
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi wa 9.
Kwani injinia Kundo hapa ametoka mwezi wa ngapi? Baada ya injinia Kundo na sisi tulikuja.
Ilikuwa mwezi wa 9.
Tumefika mwezi wa 9.
Ndio.
Tulikuta na asilimia 33. Leo tuna asilimia 40.
Ndio.
Miezi mingapi?
Tunazungumzia mwezi wa 10, wa 11, wa 12, miezi minne.
Miezi minne.
Ndio.
Labda tatizo kubwa ni nini?
Tatizo, changamoto kubwa ambayo ipo, hao wenzetu jinsi ambavyo tuna grade zile asilimia, kama unavyoona pale Bogwe kuna bomba zimefika almost kilomita 17. Kwa wanavyohesabu zile asilimia kuonesha progress ya mradi, ukileta bomba kabla hujalaza hesabu kama ni progress ya mradi. Sisi tunataka matokeo, ulete bomba, uchimbe mtaro, ulaze bomba ndio tuweze kugrade kama kwa tuliweza kubishana, wao wanataka wafikisha mzigo pale waongezea asilimia, tukasema hapana, mpaka mlaze bomba ili tuweze kufikia lile lengo.
Kwa hiyo sasa wameanza kulaza bomba kutoka hapa kwenda wapi?
Sasa hivi tumeanza kulaza bomba kutokea intake mpaka eneo la hapa mita 836. Tumeshabahatika kulaza mita 245, ila kuna changamoto hapa, kuna kipande kuna mwamba. Kwa tumelazimika kusubiria mtambo kutoka Tabora ule nani ile nyundo kwa ajili ya kuvunja ile hama kwa ajili ya kuvunja mwamba, ambapo sasa hivi imefika, wanaendelea na kazi.
Hiyo nyundo imefika.
Ishafika mpaka sasa hivi nadhani wako
Na hii njia nyingine hamna sehemu ambazo zina mwamba.
Kutokea hapa mpaka Rusunwe tumeshaanza kulaza ambazo zipo jumla.
Kwa watu wameshaanza kuchimba.
Kuchimba tayari.
Sasa wanalaza.
Sasa hivi wanalaza, wameshalaza kilomita 880 kati ya mita kati ya kilomita 14. Changamoto kubwa inapita kwenye mashamba ya watu pamoja na miti na sehemu inapita, sema hamna changamoto yoyote.
Hakuna. Kwa haya majengo naona kuna vimajengo vingi vyenyewe ni kama asilimia ngapi?
Ndio.
Yaani kwa hapa tu kwanza, maana ukikamilisha hivi ndio unaunganisha
Haya majengo yote kwa pamoja na asilimia 42 kati ya 60, kati ya asilimia 40 kati 42 kati ya 70, kwa maana asilimia zilizobaki 30 ni kwa ajili ya mambo ya kufikishie pampu kwa ajili ya kusukuma maji kutoka intake kuweka hapa na kutoka hapa hadi kwenye mfumo.
haya yote. Ndio, ndio.
Mzunguko huu una wafanyakazi wangapi? Huo mkubwa.
Mzunguko
Hii raundi naona kuna mafundi.
Ndio.
Ina mafundi wangapi?
How many?
Labor you have for this round?
Here inside all
Yes.
No, this guy is for 41.
Passing time now inside.
No, yes.
Now inside 10 people.
10?
10 people.
10 people.
10 people. I think enough according to how we improve.
No, madam. Now he is doing deshuttering. I will deshuttering after complete. I will putting more 20 members. I will at a time doing
When?
Tomorrow, madam. Today already almost only deshuttering doing. Deshuttering and material shifting.
Are they completing that one so that tomorrow they will continue to this side?
No, madam. No. There, any all structure or your people is there. Different, different people. That people do that work. Here people this doing work, and this people here doing work. All structures, special labor also there.
I think percentage will not go far because as I see, you are so slow according to the activity which is here. That's why I ask according to the financial status.
No,
As you say you have. So why the labor is few?
Just you have to increase
Laborers
yes.
the casual laborers.
Okay.
Yes, they are not happy.
Then I will increase labor.
nafikiri wangekuwa wamekwisha panda kabisa.
Itakawia sana. Hii raundi ni
Wana nini wachache sana.
watu 10.
Yeah.
Within a day. Within a day, how many hours do they spend working? How many hours? Yeah.
Hamna, sina imani kama wiki moja atakuwa amemaliza.
7 hours.
6 o'clock. 10 hours.
They have 6 hours.
10, 8 to 6 o'clock.
No. They have shift. So those who are working are afternoon workers or since morning.
No. Still continue, madam. Morning 8 to evening 6 continue.
So.
Kwema hapo. Mnaendeleaje wazee? Tu
Chemba.
yote napitisha.